Kuna watu wanaoswali lakini hawajui namna ya kuswali, na ikiwa kama utakwenda kutekeleza ibada bila kulinda kaifia zake, bila kulinda namna zake za kuendesha ibada, utakuwa haulipwi pamoja kuwa unafanya ibada. Tutolee mfano hadithi inaitwa musiu fi sala, hadithi ya mtu ambaye alikosea katika sala yake. Dakhala rajulun, aliingia mtu mmoja msikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika msikiti huo. Yule bwana akafika anaswali. Alipomaliza kuswali akaenda kumsalimia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipomsalimia Mtume, faradda alaihi salam, Mtume akajibu salamu yake akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Bwana wewe nimekuona unaswali pale, lakini kwa namna ulivyoswali swala yako haina vigezo, haijakidhi vigezo, rudi ukaswali tena. Yule bwana akarudi kuswali. Ameswali, alipomaliza kuswali akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasallama alaihi, akamtolea salamu. Faradda alaihi salam, Mtume naye akajibu salamu. Faqala lah, akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe bado haujaswali, swala yako bado haina vigezo. Tuelewane kipengele hiki. Huyu bwana sio kwamba alikuwa haswali, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa havimo ndani ya swala yake, vitu ambavyo vinavyokamilisha swala yake ndani ya swala yake vilikuwa havipo. Ameweza kuswali, kaenda kumsalimia Mtume swalla sallam mpaka mara ya tatu. Mtume anamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe bado haujaswali. Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya nne, Mtume alivyomwambia rudi ukaswali, akamwambia Rasulullah, yani sina uwezo wa kuswali vizuri zaidi yani hivi ninavyoswali, yani hapa ndio mimi nimefika mwisho, manake nimeswali kwa namna ambayo anaifahamu mimi, nimemaliza ufundi wangu wote hapa. Faallamahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam salatahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumfundisha yule bwana kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Kwa hiyo inawezekana ukawa unaswali lakini swala huna, kwa sababu swala haijakidhi vigezo. Ni elimu gani itakayokufanya kufahamu namna ya kutekeleza lengo la kuumbwa kwako? Ni elimu ya dini. Kama hauna elimu ya dini utashindwa kutekeleza lengo la kuumbwa kwako, lakini pia utaposhindwa kutekeleza lengo la kuumbwa kwako utakwenda kuadhibiwa, na sio mpaka siku ya Kiyama tu. Adhabu itaanza hapa hapa duniani.